Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali nilipoishia jana naomba nimalizie. Fungua kitabu cha Yohana 1:29.
Nitasoma. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaanza kusema sisi mwana-kondoo wetu anaitwa nani? Yesu. Yohana anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Ulimwengu. Hajabagua Mkinga, Muhehe, Msafwa. Huyu mwana-kondoo ambaye anachukua dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo alipomtazama Yohana anamuona mwana-kondoo anakuja kuchukua dhambi ya watu wote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anakuja kuchukua dhambi huku duniani? Kuna vitu ameona havijakaa sawa. Mathayo 26:26.
Neno linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anajibadilisha yeye mwili wake kuwa chakula na damu yake kuwa kinywaji. Kwa mujibu wa Biblia, Agano la Kale ilikuwa huruhusiwi kunywa nini? Damu. Kwa sababu damu ni uhai. Kwa sababu huwezi kula uhai. Hapa Yesu alikuwa analeta mfano. Haya Yesu alikuwa ni mambo ya siku ya nyuma kama jana. Alikuwa anaeleza kama jana, akiwapa mfano jana ili yeye awe halisi leo. Si kama mnanielewa. Alikuwa kwa sababu Pasaka ni leo, ndio siku Yesu aliyochinjwa. Lakini jana alikuwa anawapa mfano atakachokifanya kesho. Anawaambia huu mwili wangu mimi nitageuka kuwa chakula, na mimi mtanila mimi kuwa mkate huu mwili, alafu damu yangu kitageuka kuwa kinywaji. Kwa nini? Ili ule mwili wake ufanywe badala ya mwili wetu, na ile damu yake iwe badala ya damu yetu. Sisi kiwe kiumbe kingine ambacho hakijapata kutokea. Tunapoteza kiumbe cha kwanza kilichopotea, tunahuisha kiumbe kipya ambacho hicho kiumbe kinakuja kuwa na mamlaka duniani. Alipiga marufuku kunywa damu ili iwepo damu ya mtu mmoja ambao pindi tukinywa hiyo damu tunakuwa na vinasaba vya jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna alikuwa anajaribu kueleza huyu Pasaka wetu sasa tunayetaka kumla leo, tunataka tumle huyu Pasaka wetu. Yesu alitangaza tuwe tunamla. Yaani kwa nini tumle? Tunachukua yeye anakuwa kwetu, na damu yake inakuwa damu yetu, na mwili wake unakuwa mwili wetu, ili watu wakiona waone Yesu akitembea duniani hata kama yuko mbinguni. Yesu alitaka watu wanamuona yeye duniani. Kuna namna mimi huwa naumia kwa sababu kuna vitu natakiwa vitokee bado havijatokea. Kuna vitu ambavyo vilikuweko kwa mitume inatakiwa vije, vimeenda wapi? Yaani kuna uwepo tunatakiwa kuwa nao, kuna uwezesho tunatakiwa kuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu tumemla huyu Yesu, na Yesu amekaa ndani yetu, na damu yake ndiyo inatembea humu kwenye mwili wetu, ili watu wakitazama. Na ndio maana pepo kiliambia kwa jina la Yesu linaona Yesu ndani yetu, halioni sisi. Shida kinachosumbua maagano ya babu zetu, maagano ya bibi zetu na hizo madhabahu. Sasa nisikiliza, Yesu alikuja kwenye hizo. Hata jana niliwaambia walikuwa wanajenga jenga madhabahu ndogo ndogo. Leo tunahitaji kujenga madhabahu imara, ile madhabahu moja ya damu ya Yesu aliye hai. Katika hiyo tunakuwa na nguvu za kushinda. Katika hiyo ufalme wa giza huwezi kusimama mbele yetu. Katika hiyo tunaenda kuvunja madhabahu zingine. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa na sisi tunaye Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa huyu Pasaka, unajua unaweza ukawa na Pasaka lakini usione matokeo ya Pasaka. Unaweza ukawa na kondoo wa Pasaka, usipomchinja na kumla, adui atapita, mzaliwa wa kwanza atakatwa kichwa. Yaani ili uone matokeo ya Pasaka, lazima umle nani? Pasaka. Na ujue ninamla nani? Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende wa Korintho wa kwanza.
Korintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni Mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yani nani? Kristo. Nisikilize mtu wa Mungu. Siku moja nilisema kuwa na mamlaka na usijue sababu ya hiyo mamlaka na usijue nguvu ya hiyo mamlaka ulionayo ni sawa na mtu ambaye hana mamlaka. Kumla Pasaka na ukala kama chakula na usijue kazi ya huyo Pasaka ni sawa na mtu ambaye hakula. Pasaka wetu yani Kristo. Kama wana wa Israeli walichinja kondoo Pasaka, na yule kondoo alikuwa ni kivuli cha Kristo, na yule kondoo aliweza kuhukumu miungu ya Misri na Israeli wakatoka. Kwa nini wewe umekwama hapo ulipokwama, au kwa nini mimi nimekwama? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kujua zaidi ya vile unavyojua. Unahitaji kujua nini kinachonikwamisha. Yesu alitupa mamlaka. Unahitaji kujua kazi ya mamlaka. Usipojua ni sawa na mtu ambaye hana mamlaka. Mtu anakuambia niliminywa na mchawi. Sasa wewe umeokoka au ni mpagani? Anaminyeje mchawi? Yesu yuko ndani ya wewe. Manake na Yesu alikuwa analogwa. Hii ni jambo la hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele kidogo mtumishi. Mathayo 27:45. Hii ndio siku ya leo, siku ya Ijumaa, tunakumbuka Yesu kusulubiwa msalabani. Na mimi nataka tuende hapo sasa. Na Biblia inazungumza majira ya Yesu kuwepo msalabani. Mathayo 27 kuanzia 45 mpaka 46.
Nitasoma. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ilipofika hayo majira ya kutolewa kuwa sadaka, yani Pasaka wetu, kuna kitu hapa inaonyesha kwamba Yesu akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona nimefanya nini? Umeniacha. Ukijaribu kutafuta inaonyesha kuna kitu Yesu alikuwa anakitafuta, msaada wa Mungu. Kuna namna alikuwa na mahusiano na Mungu, kuna namna alikuwa karibu na Mungu. Sasa anamwambia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Anamhitaji Mungu aje. Lakini kuna vitu ukiendelea kusoma baadhi ya vitabu vinaonyesha kwa nini Mungu aliondoka. Unajua kuchukua dhambi Yesu majira hayo yalikuwa sio mazuri sana kwake. Majira ya msalabani yalikuwa ni majira ya kuchukua uovu wa nani? Wa mwanadamu. Majira yalikuwa ni yeye kutolewa sadaka awe Pasaka wetu, ili sisi tutenguliwe kwenye kosa la Adamu wa kwanza. Sasa ili akatengue kosa sio jambo dogo. Kumbuka yule aliyeteka anaitwa Mungu wa dunia hii. Sasa alipochukua zile dhambi za kila aina, Mungu hawezi kuwa karibu na dhambi. Kumbuka hilo. Lakini yeye alichukua dhambi asiyekuwa na nini? Na dhambi. Kwenye mstari wa 51. Natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Na wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu nataka nikuonyeshe kabla hatujaenda kuomba. Na nielewa mtu wa Mungu. Yesu alipokuwa msalabani, kuna vitu vilitokea msalabani. Kwa sababu vile vitu sio vitu vidogo, ni vitu vya msingi.
Sasa Yesu wakati yuko msalabani, wakati alipolia, Mungu wangu mbona umeniacha? Biblia inajaribu kueleza, ukienda kwenye kitabu kingine inasema alilia, alipolia kabla hajaipeleka roho yake kwa Mungu, kuna vitu alitamka pale wapi? Msalabani. Alipomaliza kutamka yale maneno msalabani, anapoisalimu roho kwa baba yake, kuna vitu vilitokea duniani ambayo dunia ilijua huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini kuanzia saa 6 mpaka saa 9 inaeleza kwamba haya majira kulikuwa na nini? Na giza. Sasa nikaanza kuuliza, saa 6 saa 9 ilikuwa ni muda wa giza. Huu muda dunia, jua lilipunguza uwezo wake. Kwa nini jua lilipunguza uwezo wake? Kwa sababu Yesu bado Yesu alikuwa hajafa. Lakini kwa nini jua lilipunguza uwezo wake? Sikiliza, kwenye ulimwengu wa kiroho Yesu alikuwa ameingia kufanya ukombozi watu walio katika giza. Kuna vitu Yesu aliingia kwenye giza aliye nuru. Kwa hiyo dunia ilipoteza nuru kwa sababu nuru imeingia kwenye giza kufanya mabadiliko yaliyoharibika kwenye Mwanzo 3. Wakati Yesu anatembea kwenye lile giza, kuna mamlaka alikuwa akizivunja, kuna vitu alikuwa akiviharibu, kuna vitu alikuwa akijaribu kuchukua ugonjwa unaotembea nao, alikuwa akijaribu kuvunja agano la baba yako, alikuwa akijaribu kurejesha utawala wa kwenye bustani ya Edeni. Wakati anapambana hayo masaa matatu, haikuwa vita ndogo. Shetani ya kuachia mamlaka kirahisi. Biblia haijaandika vitu vyote, si kama mnanielewa. Na ndio maana nimekuambia shetani kosa aliyokosea mbinguni ndio mbinu aliyotiriki Adamu akosee. Na Mungu akavunja agano na Adamu, na Yesu amekuja kurejesha agano la Adamu. Tangu Adamu amekuja kurejesha sisi tuwe na mahusiano na Mungu. Tangu hapo hakuna sadaka za kondoo tena za kusimamisha agano. Si kama mnaelewa. Yeye ndio sadaka ya agano. Kwa nini? Kwa sababu yeye amejitoa kuwa sadaka ya agano. Kwa hiyo tunafanya agano kwa sababu Yesu alikuwa sadaka ya agano. Sikiliza, nje ya agano hakuna ulinzi. Nje ya agano hakuna Mungu aliye hai. Nje ya agano hakuna nguvu. Agano ni patano baina ya mtu na shetani, baina ya mtu na Mungu. Wanaoenda kwa waganga wanaelewa kwamba huwa wanafanyaga agano ili apewe dawa za biashara. Wanaingia agano, wanapewa na masharti. Ile fedha unayoweka na kutengenezea agano, moyo wako unakuwa kwenye agano. Sio kama mnanielewa mtu wa Mungu. Tunaenda pamoja. Kwa kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ilikuwa ni majira ya giza ambayo dunia ilitiwa giza. Yesu anajaribu kupambana kumwokoa mwanadamu. Anajaribu kutafuta roho ya mtu aliyekuwa amepotea. Anajaribu kurudi kwenye chanzo, kwenye ile bustani ya Edeni, kuvunja kitu shetani alituibia apate kurejeshea. Wakati anajaribu kupambana, dunia kukawa na nini? Na giza. Lakini ilipoanza kutokea majira ya saa 9 ni majira ya nuru. Unajua, nikajiuliza kwa nini naitwa 666 ni namba ya mpinga Kristo. Hii namba haikuwepo kabla ya Kristo, imekuwepo baada ya Kristo, ikimpinga nani? Kristo. Hii ni namba yenye 6 3. Ina 6 ya kwanza ya saa 6, ina 6 ya pili ya saa 7, ina 6 ya tatu ya saa 8. Masaa mangapi? Matatu. Shetani anapambana kutengua kitu kilichokaa kwenye masaa mangapi? Anajaribu kuharibu kilichofanyika kwenye masaa matatu, kwa sababu Yesu udhihirisho wa kufanya kazi ulikuwa ndani ya masaa mangapi? Kama Yesu angefanya kazi miaka 3 na yale masaa matatu akagoma kusulubiwa, hakuna ukombozi. Si kama naongea na mtu hapa. Kama Yesu angehubiri miaka 3 na yale masaa matatu akagoma kusulubiwa, Yesu asingekuwa mwokozi. Yale masaa matatu ya kukubali kupambana na adui ndio aliyotuketisha hapa, ndio aliyotufanya tuwe na kifua mbele, ndio aliyotufanya tuwe na ujasiri mbele ya adui shetani. Baada ya saa 9 aliposema imekwisha, manake kuna kazi aliyokuwa anafanya haya masaa matatu. Anajaribu kueleza, nimeshapambana, nimeshinda, na mimi sasa nawaletea ushindi. Anajaribu kutangaza ushindi uliotokea ndani ya masaa matatu ili ujue alishinda, ila anakata roho, maana kazi amemaliza. Ndo hapo Biblia inasema miamba ikafanya nini?
Ikapasuka. Miili ya watakatifu ilikuwa wapi? Umejiuliza hao watakatifu walikuwa wanakaa wapi? Tunajua watu wanaishi mbinguni. Sasa Yesu aliposhuka, miili ya watakatifu ikafufuka, walikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna matukio yalitokea hapo, pazia hekalu likapasuka ili kila mtu awe na uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa sababu zamani ilikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake. Sasa Yesu amepasua, amemaliza kazi. Sasa kuna vitu amevifanya, kuna makaburi yamefumuka, na kuna watu wametoka, na kuna miamba ilitikisika. Sikiliza, kutikisika miamba alikuwa hatikisi miamba, alikuwa anatikisa falme iliyokuwa inawatawala watu kwenye ulimwengu wa kiroho, akisema falme zimetikisika. Na falme zilipotikisika, wale walioshikiliwa nje ya uhalali walishikiliwa nje ya uhalali. Kuna watakatifu walipokufa walishikiliwa, si kama mnanielewa, walishikiliwa nje ya uhalali. Shetani aliwashikilia. Mwanaume aliposhuka, sikiliza, miamba ikaachia na miili ya watakatifu ikatoka. Hujanielewa? Shetani hajawahi ng'ang'ania mwili wa Musa. Umeisikia? Kulikuwa na mgogoro hata kwenye mwili wa Musa. Ilikuwa sio vita ndogo, kasome Biblia yako. Hata Yoshua kuhani mkuu kulikuwa na mgogoro na shetani mpaka akamwambia achia, hiki ni kinga kilichotolewa wapi? Motoni. Tunaenda pamoja. Shetani amewahi mng'ang'ania hata Yoshua kuhani mkuu, kama hujuagi Biblia. Mpaka malaika akamkemea, akamvua lile vazi lililokuwa limechafuka, akamvalisha vazi jeupe refu, akamfunga na mkufu, akamkemea shetani akaondoka. Kwa hiyo kuna miili ilishikiliwa, kuna watu walishikiliwa, kuna roho zilishikiliwa, kuna uhalali ulishikiliwa, kuna haki zetu zilishikiliwa. Yesu kusema imekwisha, alikuwa anarejesha uhalali, anarejesha mamlaka iliyopotea kwenye Edeni, ili sisi tubaki kuwa watawala na shetani abaki kuwa chini yetu. Kitu kinachoshangaza ni kutokuitumia mamlaka. Ametupa mamlaka, tumerejeshewa Edeni. Mungu alikuja kurejesha, sio ile ya kutembea nje. Na ndio maana Yesu anakaa ndani yako. Kwa hiyo ndani yako kuna bustani ya Edeni. Humo ndani yako Yesu anakaa na Mungu anakaa, wanakutembelea humo. Ukichafua humo ndio maana kunatokea ugomvi. Anasema mtu atakayeharibu hekalu nitamharibu mtu huyo. Kwa nini? Edeni imekaa ndani yako. Haimetoa nje, ameweka ndani. Kwa nini? Ili uwe na mamlaka. Kwenye hiyo Edeni unayo mamlaka. Sio kama unanielewa. Sikiliza. Natamani isiwe neno tumelisoma, natamani liwe neno tulitende. Tusiwe neno tumelisikia, natamani ile neno tulitende. Tuende mbele za Bwana tukamwambie, maana alipotikisa ile miamba kuna vitu vilibadilika. Damu ya Yesu imemwagika pale msalabani, na ilipomwagika ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ulimwengu ni wewe pamoja na mimi. Sasa tunahitaji tuiambie damu ya Yesu iende kwenye vizazi vyetu tulikotokea, iende ikawatoe ndugu zetu waliofungwa, waliokufa huku wanatembea, iende ikapite kwenye hayo makaburi ikawafufue huko. Kuna watu wameshikiliwa sio kihalali kwenye koo zetu, lakini madamu Pasaka wetu amechinjwa leo, tunaiambia hiyo damu ya Yesu iende mahali ameshikiliwa na ikapige hiyo miungu, na pindi ikipiga hiyo miungu, miungu ikamwachia na watu watatoka. Miungu itaachia tu. Kuna miungu imeshikilia biashara, tunaenda kwenye chanzo cha biashara zetu, tunaihukumu hiyo miungu. Oh, damu ya Yesu ninayo mema kuliko damu ya Habili, inaenda kupiga na biashara zetu zinatoka. Unajua wana wa Israeli walipochinja Pasaka walimwambia yule Farao, tunaenda na mali zetu, tunaenda na watoto wetu na utajiri wetu. Sikiliza, tunaye Pasaka mwaka huu iwe ni kitu cha ajabu. Tumwambie Bwana, na hela zetu tunainuka nazo, na mali zetu tunainuka nazo, na biashara zetu tunainuka nazo, na magari tunainuka nayo, na farasi tunainuka nazo, na watoto wetu tunainuka nao. Shetani aondoe mkono wake. Si furaha ya Mungu watoto wa Mungu wateseke, ila ni watoto wa Mungu kuto kujua mbinu za adui wanatokaje. Na ndio maana walikaa Misri miaka 430 wajue wanatokaje, mpaka wametambua tunamhitaji Pasaka wetu. Unatakiwa ujue kwamba tunayo damu ya Agano Jipya, tunayo damu yenye nguvu. Sikiliza, niachane na Adamu Nirudi kwenye kizazi chako. Kuna wazazi wako walipokuwa wanatambika, kuna vitu walisema. Utanibishia hata kama umeokoka. Unaweza ukakuta kuna vitu vipo na wewe unaviona, lakini wewe umeokoka. Si kama mnanielewa. Unaweza ukakuta hakuna aliyefanikiwa. Sio kwamba Mungu hataki mfanikiwe. Rudi kwenye chanzo. Inawezekana anapotambika alikuwa hana watoto. Alipokuwa hana watoto alienda kwa mganga, akajiuza yeye na familia kuwa maskini ili awapate watoto. Si kama naongea na mtu hapa. Kuna namna walijiuza wazazi wetu, kama ambavyo wana wa Yakobo walijiuza bila kujua. Unasema mbona Yakobo alitoka? Yakobo anapoingia alitoa sadaka yake ya kutengua sadaka yao. Hakuingia Yakobo Misri bila kutoa sadaka. Tunaenda pamoja kanisa. Tunamhitaji Pasaka wetu, tumwambie, tuiambie damu ya Yesu, kwa sababu sisi Yesu yuko ndani yetu. Uhai wake ni uhai wetu. Iende hii damu kwenye chemichemi, kwenye chanzo cha maisha yetu. Iende kule tulikotokea kwa wazazi wetu. Kuna viwango vya kiroho vinatusumbua kwa sababu kuna majitu yanatuvuta huko nyuma, tunachelewa. Tuiambie damu ya Yesu ikung'ute kila kilichokaa kwetu, ituoshe kila kitu. Isaya 53 inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Adhabu ya amani yetu ilikuwa. Tunaenda pamoja kanisa. Yeye alipigwa ili sisi tuwe na uzima. Yeye aliteswa ili sisi tuwe na nini? Na afya. Sikiliza. Na ndio maana nasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sio mtapona. Tumepona saa hizi, sio mtapona kesho. Tunahitaji kuapply leo, kumwambia Mungu leo. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuona kuna vitu vinabadilika leo. Yaani kuona, sikiliza, yani kuna watu hapa, yani sio wewe Mungu anaokutarajia. Kuna namna tunahitaji kuwa. Usirizike kwamba mimi niko hapa, tamani kwa yule mtu Mungu aliyemkusudia. Usirizike nako kabaraka kako. Kwani ndege unataka miliki nani? Kwani umesikia dhahabu na fedha ni ya wapagani? Dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Watumishi wa Bwana ndio wewe na mimi. Si kama mnanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walokole wa zamani utajiri ilikuwa ni dhambi. Sisi utajiri ni mali ya Bwana. Tunahitaji kumwambia Bwana. Soko tulilonalo linahitaji damu ya Yesu. Biashara tulizonazo zinahitaji damu ya Yesu. Ili uweze kuwa mshindi kwenye soko unahitaji damu ya Yesu. Wakati damu iliyomwagika pale Golgotha, sikiliza, ile damu ya pale msalabani unahitaji kuapply kwenye kazi yako. Unahitaji kuidhirisha. Wakati wengine wamemwaga damu ya watu, bado wana maagano yale ya zamani. Wewe unahitaji kuchukua damu ya agano jipya, damu inayonena mema, ifanye mabadiliko kwenye huduma, ifanye mabadiliko kwenye kanisa, ifanye mabadiliko kwenye uchumi, ifanye mabadiliko kwenye watoto. Mahali tumekwama itutoe. Yohana 19:34. Alafu mmoja nifungulie, naona muda wangu umeenda, nifungulie Ufunuo 5:9 hadi 10.
Nitasoma. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Inatosha. Ufunuo 12:11.
Nitasoma. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeruka vifungu vingi, lakini ninataka nikuonyeshe nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ushindi wetu uko katika damu ya mwana kondoo. Tunaelewana wapendwa? Sisi tunazo nguvu katika damu ya mwana kondoo. Sisi sio watu wepesi. Yaani hao watu wamepewa mamlaka na ile mamlaka wanaiapply. Wanamshinda shetani kwenye biashara, wanamshinda shambani. Tunatakiwa damu idhihirike, maana tulishashinda. Sisi tulishakuwa washindi tangu alipojitoa sadaka. Tayari ni washindi, ni kudhihirisha ushindi. Tulishashinda zamani, ni kuonyesha ushindi. Unanielewa mtu wa Mungu? Mungu anatafuta watu wa kujivunia duniani. Shetani anajivunia kwa Mungu. Wewe unasema na walokole cheki wote wanapatapata. Mungu anatafuta mijitu atakayojivunia inayotembea kwenye roketi kwa ajili ya Bwana.
Lazima tuiapply damu ya Yesu aliye hai. Hii inaweza kuteketeza kazi za shetani na sisi tukaibuka kwenye soko la ulimwengu na kuonekana ni bora zaidi ya mara 7 kwenye biashara kuliko wao. Lazima tuonekane kuna namna sisi tuko bora ili tuweze kusogea mbele, ili dunia ijue. Ufunuo 5:9-10.
Nitasoma mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wastahili wewe kukitwaa hiki kitabu na kukifungua, kwa maana wewe ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, wa kila taifa, yani wa kila mtaa, wa kila kabila, iwe Mkinga alinunuliwa. Tunaenda pamoja. Anasema unastahili wewe. Anasema nao wanatawala katika nchi. Sasa unatawala wewe? Yani alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, yani Wakinga, Wandali, Wahehe, Wabena, Wachaga, Wanyaturu, Wasukuma, sijui wapi huko Wachina, alichinjwa akamnunulia Mungu, nao wanatawala juu ya nchi. Mahali alipokuwa anatawala nani? Shetani. Kwa hiyo sisi tunatawala. Naomba tusimame. Yeye alichinjwa akatununua sisi ili sisi tutawale, tuwe na uwezo wa kutawala. Si kama mnanielewa? Nimekuwa nikifundisha somo la sadaka nikisema fedha ni nguvu. Kama una nguvu huwezi kumiliki sadaka, huwezi kumiliki fedha. Ili umiliki fedha lazima uwe na Mungu halisi au na mganga wa kienyeji. Lakini ukiwa na mganga wa kienyeji unaenda jehanamu, ukiwa na Mungu unaenda mbinguni. Nilikwambia fedha ni nguvu, utajiri ni nguvu, ni spiriti. Utajiri sio kulima, utajiri ni nguvu inayomiliki fedha. Nguvu inapatikana wapi? Kwenye damu ya Yesu aliye hai. Anasema na alitununua akatuketisha. Si kama mnaelewa? Kuna mahali unakwama kwa sababu nguvu. Kuna vitu hujavivunja, kuna vitu hujaviharibu. Inahitaji nini? Nguvu. Lakini yeye alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa, ili wapate kuwa miliki, ili wamiliki duniani, ili wamiliki. Mwambie jirani yako, ili wamiliki. Unamiliki? Kwa sababu unaweza kukuta na wewe unamilikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa, si kama unanisikia mtu wa Mungu. Unaweza kukuta unamilikiwa. Kuna mambo napambana yaendi. Mimi leo nataka twende mbele za Mungu aliye hai, kwa sababu kuna vitu natakiwa uwe navyo kama mtoto wa Mungu. Twende mbele za Mungu. Jambo la kwanza, natamani tukaombe. Tamani tukaombe. Nenda mbele za Mungu. Lazima uanze kwa toba, lakini tangua agano katika ukoo wako. Nenda mbele za Mungu kaombe toba. Lakini baada ya kuomba toba mbele za Mungu, nenda kavunje na kutangua kila vitu ambavyo wazazi wetu au ndugu zetu walivifanya, walitoa sadaka kwa miungu na walijiuza au walituuza. Si kama mnanielewa? Nenda mbele za Mungu. Watu wengi wanasema omba toba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili yako, vunja vitu vinavyopita kwa mume wako, vunja vinavyopita kwako. Hujanielewa. Kama mume wako ni maskini, mke huwezi kuwa tajiri, kwa sababu mke akiwa tajiri na mume amekuwa tajiri. Kwa hiyo shetani anajaribu ile nguvu iliyoko kwa mume itapiga na uchumi wa mke ili wote muwe maskini. Kadhalika na upande wa pili. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vunja kila agano la ukoo lililosimama kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ingia kwenye Mungu wa kiroho, omba toba, vunja kila agano la ukoo lililosimama kinyume na mapenzi ya Mungu. Ombi la pili, simamisha agano la Mungu kwako kwa damu ya Yesu. Simamisha, unaanza na kuvunja, kisha unasimamisha agano la Mungu kwako kwa damu ya nani? Ya Yesu. Baada ya kuvunja hilo agano la shetani la ukoo, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mume wako, upande wa mke wako. Ukivunja hilo agano, simamisha agano kwa damu ya Yesu. Kitu Yesu alikuja kufanya ni kulisimamisha agano lililovunjika pale Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo la tatu, rejesha vilivyokufa katika maisha yako. Kama miili ya watakatifu ilifufuka ilivyokufa, kuna vitu vinaweza kurejeshwa. Naomba pambio kuabudu.
Oh, uwezo kumlipa wokovu. Kijito, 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 nizame, nizame, namsifu Bwana, namsifu Bwana, ameniosha. Oh, nimepata, nimepata. Oh, ni neema, ni neema, ni neema tu. Ajabu kumpa wanadamu na Bwana Yesu, na Bwana Yesu, na Bwana Yesu. Oh, Bwana Yesu, Yesu wa msalaba. Sema ni neema yake, ni neema, ni neema. Oh, ya ajabu kupakwa, kupakwa na damu yako na Bwana, na Bwana, na Bwana. Oh, Yesu, kijito, kijito, kijito,
Nenda mbele za Bwana aliye hai. Nenda mbele za Mungu. Mwambie Bwana, naomba unirehemu. Rima shanda ramasaka. Kanda rabasika. Kanda rabakuria masaka. Rapa sanda rabashika. Kwa jina la Yesu uliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kila kilichoshikilia familia, kila kilichoshikilia ukoo, kila kilichoshikilia ndugu zetu hawawezi kuokoka, lakini iko damu Yesu, lakini iko damu Yesu, iko damu ile inayobeba. Yuko kondoo wa Pasaka, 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 amechinjwa na amemrudia Bwana. Oh, kila kabila na kila taifa na kila jamaa na kila lugha, ripasaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amua kutoka kwa jina la Yesu. Sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka. Mahali imeshikiliwa, sema ninatoka. Miungu inapasuka, viungo vinapasuka, sanamu zinapasuka.